Na Mwenyezi Mungu atawaangamiza wale ambao wamewatenda nguvu, sharra intiqamin, tena kuwaangamiza kiuovu. Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, hakika tumewateremshia nyie aya zilizo wazi. Kwa maana wallahu laqad anzalna ilaykum, wallahi laqad anzalna ilaykum ayyuhal mu'minun, na hapa kwa Mungu amewateremshia, tumewateremshia nyinyi waumini ayatin wadihatin, aya zilizo wazi. Qur'ani aya zake ziko wazi, kila hukumu imewekwa wazi wazi. Wa ahkaman mufassalat, pana na hukumu zilizopambanuliwa. Wa mathalan min alladhina khalau min qablikum wa darabna lakumul amthal, tumewapigieni nyinyi mifano. Mimman sabakakum, katika wale waliowatangulia nyinyi, minal umami, kutokamana na umma, litattaidhu wa ta'tabiru, ili mupate kuaidhika na kupate kuzingatia. Wa mau'idhatan lilmuttaqin, ay wa'idhatan wa dhikra lilmuttaqin. Qur'ani hii ni mau'idha kwa wenye kucha Mungu. Hapa kuna hili kutendwa nguvu, Mwenyezi Mungu amewasamehe kwa sababu wametendwa nguvu, hawakufanya kwa khiari, ndivyo sivyo? Hapa atatoka kwenye hukumu mwenye kurepiwa. Msichana akashikwa kinguvu akarepiwa, na tukadirie kwamba kuwa kuna mahakama ya Kiislamu, wapelekewe mikono sasa wote, yule alorepiwa na alorepa. Hukumu ya Kiislamu mwasemaje? Shati tuweko pamoja na muhadhara. Mwenye kurepiwa sasa achiwe kwenye mikono ya sharia, hukumu ya Kiislamu itamhukumu nini? Nani atajaribu? Naam, atapigwa mboko paka alete mashahidi. Mashahidi wakipatikana kwamba kwa tumewaona wamentia kabari kisha tukawaona hivi wanamfanya, mashahidi wanne wakatoa ushuhuda, Maafuun anhu. Hata kukipatikana ushuhuda wa kitendo cha zinaa, lakini ni ushuhuda ulioshuhudia ikirahi, ni ushuhuda uliotoka ushuhuda kutendwa nguvu, si khiari yake. Kwa hivyo itakuwa ni maafu. Alotenda nguvu atapigwa hadi, yeye ndiye atakula mboko, yule hapigwi mboko. Kwa nini? Kwa kule kufanywa kwake, kutendwa kwake nguvu. Na haya pia yanatokea katika mujtamaa. Aya tukufu hizi zinalenga ndoa, na ndoa mchego wake huanza kwa mbali sana. Ni nini makusudio ya ndoa? Makusudio ya ndoa kwenye neno la Mungu mpaka kusema wa ankihul ayama minkum kwenye hizi aya, ni kwa kuwa makusudio ya ndoa ni kuleta mujtama, na mujtama hauji mpaka kwa usra, na usra haipatikani mpaka kwa watu wawili, na hawa watu wawili hawaungani mpaka kwa linaloitwa azawaji. Kwa hivyo utakuta taifa, familia huanza na watu wawili. Watu wawili ndio wanaoleta familia, familia hiyo ndio ikaleta taifa, mujtama. Kwa hivyo ni lazima ukanda huu uende kwa mbali sana. Kivipi? Kwanza ujue ya kwamba manillati atazawaju biha, ni nani nitakayemuoa. Na mwanamke naye pia awe lazima ajue nani atakayenioa mimi, kwa sababu kukifeli hapo familia itafeli. Ikifeli familia, tukitoka kwenye familia tuenda katika mujtama, na mujtama hauwezi kuwa swaliha mpaka usra iwe swaliha, na usra haiwezi kuwa swaliha mpaka azauju wa zauja wawe ni swalihan. Ndipo hapa kwanza wakatupa taarifi ya usra. La kuoa latoka mbali shekhe, kwa sababu mtu akitia nia ataka kuoa huwa kama ameweka nia ataka kulijenga taifa, na taifa ni lazima liwe taifa swaliha, watu wake ni wema si waovu, na yote itapatikana kwenye ndoa yako. Al-usratu ni nini maana yake? Al-usratu ashiratu rajul. Usra ni ashiratu rajul, kwa maana jamaa za mtu. Warahtuhul adnun, na jamaa zake walokaribu. Jamaa zako walokaribu wanaitwa usra. Wanavyuoni wanatuambia kama tutlaqul usratu ala ahli baiti rajul, Kama ambavyo hutafsiriwa usra kwa watu wa nyumba ya mtu, si nasema familia fulani, usra fulani, hii inatafsiriwa watu wa nyumba ya mtu. Kwa nini familia kwa Kiarabu imeitwa al-usra? Wasumiyat usra, familia kwa Uislamu imeitwa usra minal asri, imetokamana na kilma cha asri. Na al-asr wa huwa al-quwwa, ni nguvu. Limadha? Lianna al-insana yataqawa biashiratihi, mwanadamu siku zote hupacha nguvu kwa familia yake, mwanadamu hupacha nguvu kwa jamaa zake. Wa min dhalika nara, ndipo tukaona anna al-usrata tashmulu usul al-insan, family siku zote hukusanya usul. Usul al-insan ni kama baba na mama, ndiyo msingi. Furu ni watoto, hawashi mpaka vijukuu na vitukuu, vyote huingia katika al-usra, na wote wamekuja kupitia kwa mama na baba, watu wawili tu waloshikana liajlillah. Je, njia ya pekee ya kuleta hayo, wa anna tariqa salima litakwini al-usra huwa zawaj, barabara ya pekee ya kuleta usra, usra iende katika mujtama ni ndoa tu peke yake. Ndipo likahimizwa mpaka amri ya aya ikaja kwa waankihu, waozesheni. Al-usra, ikhwat al-iman, ni jiwe katika majiwe ya mujtama. Mujtama ngome yake ni usra. Mpaka uwe mujtama kawiyan, mpaka kwenye wawili waloana wawe wanasilihi sana Kiislamu kama jinsi ilivyoshiriwa na hadithi chungu mzima. Na hili la kuoa sema wayad'u ilayhi dinu lislami, dini ya Kiislamu inalingania sana. Kwa nini? Kwa kuwa mwanadamu kitabia anaitwa ni rajulun ijtimaiyun, kama watu wa ilmu lmujtama wanasema mwanadamu ni rajulun ijtimai. Rajulun ijtimai ni mtu ijtimai, ni mtu wa kutangamana na watu. Mwanadamu ni mtu wa kutangamana na watu. Mwanadamu amepewa umbile, majbulun ala alijtimai bighairi, amepewa umbile la kutangamana na wengine. Wala yastati'u an yaisha munfaridan anin nas, mwanadamu hawezi kabisa kuishi akiwa amejitenga na watu. Kisha akasema bal inna rajula la yastaghni anil mar'a, mwanamume hatosheki kubaki peke yake bila mwanamke. Wal mar'atu la tastaghni anir rajul, na mwanamke hawezi kuketi peke yake bila kuwa na mume. Haiwezekani kabisa kabisa kabisa. Hawa ni watu wa ilmu lijtimaa wanasema hivi. Bal fa inna kullam minhuma yash'uru bihajati al-akhar. Umeona, kila mmoja ahisi haja ya mwingine. Mwanamke namna anavyoketi, ikhwatal iman, huwa ana hasasi ya kumuhisi mwanamume, na mwanamume namna anavyoketi huwa na hasasi ya kumuhisi mwanamke. Ndipo ukaona fikra nyingi za mwanamke kumfikiria mwanamume kwenda ikampelekea kuona mambo kwenye usingizi wake akajichefua, na fikra nyingi za mwanamke kumwaza mwanamume kumwaza mwanamke kwenda ikenda ikanchefulia mambo huko katika nini, katika usingizi. Na jambo lolote ukiliweka akilini hatimaye hukujilia katika usingizi. Ndio sisi pale tukapiga kelele pengine kuhusu mashetani sijui nini balaa mambo sampuli sampuli, huwa jambo tu wewe umeliweka akilini, jambo umeliweka akilini likakuvaa kikweli kweli, usiku mara ukaona zile khialat, wewe ukashtakia kwamba kwani haiwezekani eti mwanamke kukaa tu hivi hivi bila mke. Na hapa kuna watu hapa, eleweni vizuri ayuha shabab, na aya zinatuambia kwamba ukiwa na uwezo chekwa changu, sifanye wasiwasi. Mbele ya safari hakuna wasiwasi. Bahari katika kusafiri huchefuka, upepo ukawa mkali, ukalegeza legeza, ukaharia haria dama kidogo. Wakati mwingine huwa shwari kabisa, idau likasimama, wakati mwingine huchefuka. Ndivyo mambo yalivyo, lakini wewe mwenyewe utaona raha katika masala ya kuoa. Na ikiwa mfukara, ahadi ya Mungu tayari in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Ukisema mimi mwanafunzi, Uthaymeen akwambia ukiwa mwanafunzi masomo utashika vizuri zaidi. Mafomu bora chia dirani tu hamambo. Ni makosa. Kuna wale watu wanaosema ya kwamba Mimi sitaki kuoa. Ehe, hutaki kuoa, atakufanya nini? Ataketi tu hivi hivi. Urongo. Usituambie tu kwamba kuwa taketi hivi hivi, tuambie utakaloketia. Utaweko na mambo mengine ambayo wewe umeakalia maadamu umelikataa la ndoa, ndivyo sivyo? Kuna watu tutolea visa ya kwamba kuwa walofanya rahbania, kufanya ule uchamungu wa bid'a, ya kwamba kuwa sioi ili mwanamke asinishughulishe akanitoa dira katika ibada zangu. Idhan tatoka na mji hasa, ufanyeje? Kajenge muundule huko nje ya mji, kisha niketi niwe huleta tasbihi tu na kuswali na kufanya kila la kufanya. Tayib. Hatimaye yakanzukia maovu kushinda hayo. Maana ni kuwata kuoa kisha uende kuingilia visizostahiki kuingilia. Hii inaitwa atabatulu warahbania, kuliko kataliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kumekataliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu antum taarifun kwamba kuna kikundi ama kuna watatu walioenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mmoja alimtaka Mtume kwamba mimi nitasimama visimamo vya usiku siku zote, sitolala hata siku moja. Mwingine akasema mimi nitafunga siku zote, sitakula hata siku moja. Mwingine akasema ana la atazawaju nisa. Mtume katika kuwarekebisha ambia, wewe ulotaka kusimama visimamo vya usiku siku zote bila kulala, mimi ni mjuzi wa Mwenyezi, ni mjuzi kuyajua yatokao kwa Mungu na ni mcha Mungu wa kukushinda wewe, lakini siku hulala na siku nasimama visimamo usiku, kwa sababu tunasema haki si za kuweko mswalani peke yake, bali haki pia za kuweko kitandani, bali kitanda kina haki kubwa sana. Ukifeli kwenye haki ya kitanda, wewe utakuwa ni masul, ima utamfungulia mlango wa zinaa mke wako, ama utakubali uadiyuthi kwa kuingiliwa na wengine. Ndipo haki hii ikawa ni haki kubwa sana kati ya haki za wanawake. Mwanamke nakose kitu chochote isipokuwa hilo asilikose, na mashtaka mengi yaduru kupitia hapo, hayaduru kupitia masala ya kula. Na waume wengi wana mashakili hapo. Kwenye mashakili mengine hakuna wasiwasi, lakini mashakili ya upande wa kuwapa haki wanawake kwa tendo hili halipatikani kabisa. Tumefahamiana vizuri sana. Lidhalika, simama msimamo huo inshallah, tazawwaj. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhamini ya kwamba in yakunu fuqaraan yughnihimullahu min fadlihi. Haya, ikiwa mwanadamu ni majbulun bil ijtimai bighairihi. Sijamaliza kwanza. Wa pili alisema kwamba mimi tafunga siku zote. Mtume akamwambia mimi ni mtume, lakini siku nikifunga na siku nafanyeje? Nala. Ama yule alosema ana la atazawaju nisa, asema sisi maashara al-anbiya twaoa, kisha ikawa ni sababu urudi hadha alhadith, faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuitukia suna yangu si katika mimi. Kwa hivyo usiape kwamba kwa sio. Ama pengine mtu ufiwa na mkeo, akifa na mkeo kisha sema kwamba kwa mimi sio tena. La, unaweza kwanza kujiseti ukaangalia ile mambo itakuwa namna gani, baada dhalika tatazawaj. Ama mwanamke akafiwa na mumeo kisha akasema basi mimi sitaki tena kuolewa. Kwa nini? Nitaketi hivi hivi mpaka nikifa naende kapambane na ule ule peponi, na nitaka ule ule wangu pambane peponi. Hoho wako hata akiolewa na watu 100, wewe ukiwa umeenda mbele za haki, akipenda Mwenyezi Mungu utampata peponi. Kupata peponi mkeo na mke kumpata mumewe peponi ni ikiwa tangamano lenu wawili hapa duniani lilikuwa tangamano jema kwa ajili ya dini. Sasa hata akaolewa na wanaume wangapi, kesho yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atampa ule mume ule, yani huu mke atampa mume yule ambaye alikuwa tangamano lake la kidini moja kwa moja, kisha utampata tu biidhnillahi alkarim, mutakutana. Usiweke kiapo cha kutooa maadamu mwanamume wewe wafaa uko sawasawa, Weka nia na weka azma na Mungu atakufungulia inshallah, lakini usiweke katika fikra yako kwamba kwa sitaki kuoa, kuoa nitahfash, si afadhali kula maskani maskani, hakuna wasiwasi eh? Ikibia dhuhuri uingia kibandani pale waagiza chapati mbili za kukandwa na mwanamvuli. Kwanza kuna chapati za kukandwa na mwanamume, ini fanya matezo jamani. Utasawazisha vipi chapati ya kukandwa na mwanamume na chapati ya kukandwa na mwanamke, shekh? Chapati ya kukandwa na mwanamke yenyewe hukubali kukandwa kwake kwa sababu ule unga wenyewe wafanana na yeye kwa ulaini. Leo wewe wasemea kwamba kwa sitaki kuoa ili huenda upicha zibandani, chapati za mwanamume chapati moja kama kichanga. Salala jamani, hapana, msifanye namna hiyo. Cha kufanywa na mwanamke nyumbani mbali na cha kufanywa vibandani. Au wewe ndio ufadhilishe maharago ndondo kibandani na maharage ambayo yatapikwa na mrengubo wako wa kuchiwa nazi na kurembeshwa na huku na huku. Hapana. Hata wewe ukijipima utakuta hayatu zaujia, ukijua namna ya kujipangia utakuta kwamba kwa ulikuwa ukihasirika wewe ukila angani na kula barabarani. Chapati za mwanamke na chapati za mwanamume ni tofauti kabisa, japo kuwa sisi huwa husifu kwa sababu ni ule ubachila wetu. Sasa huona kwamba kuandaa kama pilau tapacha pia kibandani tena kwa rahisi kabisa. Pilau gani kibandani? Pilau kibandani utakuta kwamba kwa kuna robo kilo ya iliki. Ulisikia nini? Kila ukicheka wewe ule wali unaotia kwenye kichengele chako nkidogo kuliko iliki na karafuu. Kuna wali sampuli hiyo, lakini urongo. Mwanamke akikupikia pilau atakupikia pilau maridadi kabisa, wewe mwenyewe utaona raha. Ndivyo sivyo jama? Tazawaju ayuha alikhwa alkiram, oeni cheni na mambo ya vibanda vibanda hivi. Tayeb, haya twende sasa. Mwanamume ni rajulun ijtimai, hawezi kuketi bila ya mke, na mwanamke vile vile hawezi kuketi bila ya mwanamume. Kila mmoja amuhitajia mwenzake. Sikiliza, Uislamu unatuambia tajawuban maa alfitrati allati fatara Allahu nnasa alaiha, kwa sababu wa kujibisha fitra ya Mungu alowaumbia watu kwa fitra hiyo. Fitrat Allahi allati fatara nnasa alaiha, ni fitra ya Mungu, ni umbile la Mungu alilowapa wanadamu, alilowaumbia. Mwenyezi Mungu ameumba mwanamume na mwanamke wawe wenye kutakana, kila mmoja awe anamuhisi mwenzake na kila mmoja awe anamfikiria mwenzake. Na Qur'ani tukufu ikathibitisha hiyo, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Na kwa kila kitu, hata kwa wanadamu, na katika kila kitu tumekiumba mbea mbili, sampuli mbili, mume na mke, ili mupate kukumbuka. Kwa hakika mutakumbuka. Sasa ikiwa kila kitu mume na mke, ili nyinyi mutake kukumbuka, musiliondoshe hili suala la kusema kwamba kwa sisi hatutaki kuoa. Walihadha sharaa alislamu zawaj, kwa hivyo Uislamu ndipo ukaweka sharia ya ndoa, waraghaba fihi, tena ukahimiza sana, kama sayati, kama jinsi vifungu ambavyo vitatuelezea. Ikhwatal iman, masala ya kuoa ni masala yalozungumzwa kwa upana sana na kwa ufafanuzi sana, kwa sababu la kuoa kwanza huleta undugu. Shuf, ule ulomuoa wewe huwa humjui shekh. Wewe umeenda kuoa familia ambao mulikuwa hata kukizungumzwa kuhusu harufu ya nyinyi kukurubiana kizazi hakipatikani, lakini baada ya kwenda kuoa mara ikawa tayari ishakuwa ni ndugu. Kuwa ndugu kivipi? Munazaana, mkizaana mara familia hii na familia hii imetangamana, tayari imekuwa ni dhuria. Ndipo tukasema kupitia kwa kuoa tukenda katika family, kisha tunatoka tunaenda katika mujtamaa. Ukhuwa unakuja kupitia kwa ndoa yenyewe. Tayib. Kwa hivyo na hapa kwataka kusaidiana vile vile. Kusaidiana ni vipi? Mwenyezi Mungu asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mtu akitaka mahari ni apewe mahari ili apate kuitekeleza sunna kama hii, na kama huwezi kutoa mahari hufaa kupunguzwe mahari ili watu wapate kuitekeleza sunna kama hii. Alana imekuwa ugumu kwa sababu watu wataka kuwalea mabanati wao wabaki tu majumbani mpaka wawe vinyanya.
Waikose suna kama hii. Na hii ni swaraha shekhe, kuna mabanati wako majumbani vinyanya hivi sasa, vinyanya kabisa. Maana hata akisema ya kwamba basi mmejitolea bila mahari, hakuna kumwelekea tena, kwa kule kuwa tayari ngozi zishakunjana kunjana, sura zishapotea potea. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalqi ya ikhwa. Wahiwahi ujana wako na uwahiwahi, msichana ni msichana, ndiyo raha ya kuoa ikhwatal iman. Na haya nayasema kwa dalili. Dalili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake, umeoa? Akamwambia nimeoa. Umeoa bikram thayiba? Akasemaje? Thayiba, nimemuoa thayiba ambaye tayari ashaolewa. Akamwambia ungelimuoa bikra kwa sababu acheze na wewe na wewe ucheze na yeye, ucheke na yeye na yeye acheke na wewe, mufanye mchezo hivi, mushindane mbio, sampuli hiyo. Hii ni dalili ya kwamba wahiwahi kiujana, uonte raha ya ujana katika kuoa mapema kuliko kuchelewa kuoa ama kwenda kuoa wazee. Sisemi ya kwamba kuwa ni haramu, la, lakini shab uzuri wake ataka muoe fatat baligha. Mafhumu ya shabab, tazawaju, oeni. Hakuna mafhumu kasema naam, tazawaju, oeni. Mafhumu ili mujtama nini. Thumma naqul, wanaume na wanawake wengi ni wapi jamaa? Naam, wanawake ni wengi. Kwa hivyo njia gani muwafaka ya kupunguza wingi wa wanawake? Kuwaoa. Ikiwa njia nyepesi muwafaka ni kuwaoa, kwa hivyo itakuwa mwenye mmoja sasa, mwenye wa pili, mwenye wa tatu, mwenye wa nne, hapo ndio mwisho. Ukigonga nne ndio basi. Lakini kwenye yote hayo isiwe wepesi wa kujibu tu. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkichelea kutofanya uadilifu mubaki na huyo huyo mmoja. Lakini ikiwa uadilifu utapatikana na uwezo, songa songa songa, hakuna wasiwasi wote inshallah. In yakunu fuqaraan yughnihimullahu min fadli. Ni nini maana ya nikaha? Nikaha maana yake ni nini? Tushike kifungu hiki tusimamishe ili muulize maswala, kwa sababu ukija ni mlango wa nikaha, masuala yake huwa si madogo. Kila mmoja na hakika atapata swala biidhnillah. Nikaha maana yake ni adhamu waljamu. Dhamu ni kuunganisha kitu na watu kutangamana, kukusanyikana. Hii ndiyo maana ya nikaha. Wasema ukisema tanakahatil ashjaru, miti imeoana, idha ndhamma ba'dhuha ila ba'd, ni pale ishikanapo baadhi yake kwa baadhi, huambiwa kwamba kuwa miti imeoana. Na wakad yutlaqu nikahu ala alaqdi, na nikaha hutafsiriwa kwa maana kufunga. Aqdi ni kule kufunga nikaha, wa huwa tazwij. Hii ni maana ya kilugha. Wanasharia kuhusu nikaha wanatuambia huwa aqdu zawjiyati sahih, ni kufunga ndoa ya sahihi. Tukisema ukifunga ndoa ya sahihi, ina maana kuna ndoa nyingine si sahihi, kuna ndoa nyingine ni ndoa feki, si sahihi, nje ya mpango na utaratibu wanaotaka Mwenyezi Mungu. Wa in lam yuhsal masis wala khalwa, hata kusipatikane kugusana, hata kusipatikane faragha, lakini tu kukapatikana ile aqdu zaujia, huambiwa ndoa imepita na watu wameoana, hata kama hawajagusana wala hata kama hawajaenda faragha. Hukmuhu, hukumu ya kuoa. Annikahu mashru'un bilkitabi wassunnati walijma', kuoa kumewekwa sharia kwa Qur'ani na kwa hadithi na kwa ijma'i ya wanavyoni. Ama Qur'ani ni Mungu kusema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Vitabu vyote vya tafsiri vinatafsiria oeni mupendavo nyinyi kutokamana na wanawake, muoe wawili ama watatu ama wanne. Mukichelea kufanya uadilifu mubaki na mmoja tu. Hapa tusijumlishe 2 Plus 3 plus 4. Ukijumlisha hapa kwa maana wawili ongeza watatu ongeza wanne, itakuwa wanawake wangapi? Itakuwa wanawake 9. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni akida ya nani? Ha? Hiyo itakuwa ni akida ya Shia. Lakini hapa hatujumlishi. Hapa tunasema ni wawili ama watatu ama wanne. Hiyo plus plus zako tuambie ni tafsiri gani uliyotoa ambaye yajumlisha 2 plus 3 plus 4. Manake wewe ni hodari sana. Wanawake mwisho ni wanne basi. Hakuna kauli hata moja inayoinua kitwa ati mtu kuoa wanawake 9 kwa itikadi za Mashia Ithna Asharia. Hii ni aya tukufu. Ama sunna ni ahadithi chungu mzima. Chukua moja tu. Ya maashara shabab, enyi kongamano la barobaro, man istataa minkumul baa faliyatazawwaj. Albaa ni kuwa na uwezo, mahari, kuwa na uwezo, afya yako, kuwa na uwezo wa kila ambalo litakufanya wewe uitwe mustatii katika jambo la kuoa. Faliyatazawwaj, basi naoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kuoa ndiyo sitara na hifdhi ya macho na ni hifdhi ya tupu. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, asoweza basi ajilazimishe na kufunga. Fa innahu lahu wija, kufunga ndiko kuhifadhika kwake. Je, ijma' ya wanavyoni? Ijma' ya wanavyoni, faqad ajma'a almuslimuna ala mashru'iyatihi, Waislamu wamejikusanya juu ya sharia ya ndoa. Hukumu yake ya kiasili si wajibu. Hukumu ya kiasili ni suna iliyokokotezwa sana. Huwa wajibu la kuoa kwa matokeo fulani. Mai jamaa, si wajibu kuoa, hukumu yake ni sunna iliyotiliwa mkazo sana. Huwa wajibu kwa matokeo fulani, kwako ndoa ikawa ni wajibu. Nitawatajieni tufunge kikao cha leo. Lima dhakarna min aladilla allati taamuru nikah, hili la kuoa kuwa si wajibu ni ile kwa kuwa Mungu kwanza alaqatil amra bil istitaba, fankihu ma twaba. Ikiwa ma twaba lakum, itakuwa huwezi wewe kufanyaje? Amru thani, ama alhadith fa innahu muqayyadun bil istitaa. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaa, ikiwa ma tastati itakuwa hukuingia katika hukumu. Mafhum? Lakini huwa wajibu kuoa kwa matokeo gani? Huwa wajibu idha khashiya alunta, barobaro akichelea kuzini, mimi nsipooa ntazini, basi hapo kuoa kwake itakuwa ni nini jama? Ni wajibu. Ni wajibu kuoa, kwa sababu akiata la wajibu ni hatari, ataingia katika haramu. Liannahu idha lam yatazawaj, kwa sababu asipooa wakaa fi zina, ataingia katika zina. Au istamala wasailan ukhra muharrama, ama atatumia barabara nyingine ambazo za haramu. Wa tilka umurun yajibu ijtinabuha, na hayo ni mambo ya pasa watu wajiepushe nayo. Wala yumkinu ijtinabuha illa bizawaj, huwezi kujiepusha isipokuwa kwa kuoa. Waqad yakunu mubahan, kuoa yaweza ikiwa ni mubaha. Mubaha ni ruhusa, umeruhusiwa. Mubah, hukumu kuwa na mubah. Wadhalika fi haqi man la shahwata lahu, na hii kwa haki kwa asokuwa na shahawa. Ule ambaye hana shahwa kwake kuoa ni mubah. Kalanin, alanini ni ule mtu ambaye hafai, hana shahwa, kwa hivyo kwake ni mubaha tu. Kuwa ni mubaha ni nini? Pengine mwenyewe aoe, aweko tu nyumbani, una mke na mke awe humpikia kila masala ya maisha, mafhumu, kwake ni mubaha. Na bila shaka hilo suala gumu, kwa sababu mwanamke pia akiwa uko sawa huwa ile ni haki aitaka, kwa hivyo huwa ni hatari asitokee mengine kwa yeye kuwa hali hiyo. Wa kabiru sin, kabiru sin ni ule mzee kabisa, mzee akafikia uzee akawa yale mambo hayawezi tena, japokuwa wazee wa siku hizi mabarobaro, umefahamiana, yani hawapatikani wale wazee ati amefikisha miaka 80 ati miaka 60 akawa haya hawawezi. Hapana. Lakini tunasema ilivyo mzee kabisa mpaka hizi shughuli zikawa za shinda shinda, kwake ni mubah. Na kuoa kwaweza kukawa ni makuruhu. Huwa ni makuruhu vipi? Mfano wa mtu ambaye uko katika nchi za kikafiri, kwake kuoa ni makuruhu, na ikawa ikama yake ni mustamira, muda wake wa kuketi katika zile daru harb unaendelea. Sasa Kama mathalan akiwa ni macheka ametiwa mkononi, sasa uko huko miaka mingi, ni asir. Kuoa kwake wanavyoni wamefanya kuwa ni makuruhu katika haki yake, kwa sababu wa kuchelea kizazi kitakachopatikana kisije kuchafuka kwa hatari ya uzinifu, kwa sababu uzinifu katika nchi nyingine ni kitu cha desturi. Yaani watu waweza kuzini hata barabarani, Sheikh. Kwani hivi sasa mtu akenda katika mitandao hii akaenda kuona machafu mambo jahara jara aliyofanywa barabarani, Sheikh, aliyofanywa barabarani. Na ziko nchi ya kulu na kumswaraha na ambao hili la mwanamke kushikana na kubusiana pengine kufanyao matendo kwao huona kana kupeana mikono tu. Sasa kwa mtu ambaye ni asir uko huko kwake kuoa ni makuruhu, isije akaoa kizazi kitakachokuja pale kikashika mila ya uchafu kwa sababu ya uchafu ulioko kule. Mumeelewana jama? Na hili mwalikubali nyinyi, kwa sababu hata hivi sasa ambao wanakaa nchi za nje, kama ni Amerika, kama ni nchi nyingine zote, hivi sasa jamaa hujitahidi, afadhali wabaki wao wazee tu, lakini watoto wao wote warudishe wapi? Limadha amma limadha, waulizeni, isalul arifina anha, waulizeni wale wajuzi, kwa sababu hakuna akhlaki Kiislamu. Mwana ana sauti kushinda baba, mwana ana sauti kushinda mama, mwana ana pawa, serikali imempa pawa, huwezi hata kumsonya. Lau utamsunua tu msugue ngoto na ataka kukupeleka mbali huyu binti, wallahi atatoka ataenda kuripoti, mimi nimefanywa kadhaa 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 kadhaa, na utakuja kuchiwa korokoroni, ama utapokonywa binti yako. Nenda zako binti hivi sasa atatukuliwa. Ndivyo sivyo? Alafu bila shaka. Kwa hivyo mtu ambaye ni asir kule, kuoa kwake ni makuruhu, kwa sababu wa kuchelea kizazi. Kizazi ndio kitu muhimu sana, kwa sababu wakiinuka hivi vizazi hivi hawa watoto wakiinuka na mila mengine miovu, ni hatari sasa kuja kubadilika na tabia yako kukosa. Kwa hivyo huwa ni wajibu na huwa ni mubah na huwa ni makuruhu, lakini kwa matokeo nikaha yenyewe bidhat ni sunnatu muakada. Ndipo Mwenyezi Mungu katika aya za leo tulizozitafsiri ameanza kwa kusemaje? Wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum, aya ya 32 mpaka mwisho Mwenyezi Mungu kusema wa mau'izatan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu akipenda, kesho tutaingia kwenye aya muhimu sana, na aya zote katika Qur'ani ni muhimu. Allahu nuru samawati wal ard. Hii tutaitafsiri kesho idha ahyana almaula. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Maswala kwanza, suala la kwanza nalijibisha mimi. Kuna masala, suala la hanithi, jana sikulijibisha na pointi yake ilikuweko hapa, lakini time ziliisha. Je, hanithi tutamtia katika wale awitabiina, wale ulil irba? Hatiwi hapo, kwa sababu hata katika zama za Mtume kulikuweko hanithi fulani, akawa na mazoea ya kuingia katika baadhi ya nyumba za wake za Mtume, na wale wake za Mtume wakimfikiria kwamba kwa huu hana wasiwasi, ni ule alotajwa katika Suratu Nur, ile aya inayosema ile aya tulitafsiri jana ndugu zanguni, awitabiina ghairi ulil irbati min arrijal, wakamtia hapo. Mtume siku moja akaingia nyumbani akamkuta huu bwana, na akawa una maneno fulani huyatoa Muhammad Ali Sabun katika Rawai wal Bayani katoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtoeni huyu katika nyumba, msimbakishe mtu kama huyu katika nyumba, kwa sababu hanithi si mtu mzuri kumkurubisha nyumbani. Ndipo ikawa hata mtumishi usimuandike mtumishi wako kufanyia kazi nyumbani akiwa ni hanithi, si watu wazuri. Mtume kamfukuza. Kwa hivyo haingii katika witabiina ghairi ulil irba, ni watu wawe mbali na wawafukuze watu kama hawa. Lakini kwenye mujtamai wetu hawa ndio wanaowapaka hina warembo wetu. Hao warembo wetu ambao sisi twawaoa kupelekwa holi, hupakwa hina na nani? Na mahanithi, ndugu. Kwa hivyo hanithi Huwa ndiye wa kwanza kuona sehemu muhimu unazostahiki kuziona wewe mwanzo, huziona hanithi, kwa sababu hina siku hizi hupelekwa mbali, huchorwa ikafika mbali sana. Kwenye mkono pia hina hupelekwa mbali, masafa yameongezwa nguvu. Masafa siyo yale ambayo nyinyi mwayajua, masafa ya hina yamepiga hatua. Sasa na anailishughulikia hilo suala ni nani? Ni hanithi. Hanithi hana wema wala haingii katika witabiina ghairi ulil irba, na billahi ni wakufukuzwa hawa, na watu si wakutangamana nao wala si wakuwakurubisha katika majumba, kwa sababu hawa desturi yao huchefua majumba, huchefua majumba kiakhlaqi, huchefua majumba hata kimaneno. Na mkeo asifanye free, wacha kwa hanithi. Hanithi mwingine ni hanithi jina, lakini na kuweza waweza, na ambaye aweza kukuchafulia nyumba hata kulala na mke wako, na kama hawezi kulala na mke wako akakuingizia mwingine, pesa zikawa nusu kwa nusu, sehemu akatukua yeye, sehemu akampa mkeo, na wewe uko kilindini huchomoka kwa makirini, na huku mke wako hanithi ashafanyeje? Hili lilikuwa nataka kuliweka wazi tu, watu wasilitukulie urahisi suala kama hili. Wallahu aalam.